Katika shauri hili nilikuwa namwakilisha mteja wangu ambaye anaitwa Dina Stefano Maningo, mwandishi wa habari kutoka Dina Blog Online. Tulifungua shauri ambalo ni shauri namba 16527 katika Mahakama Kuu hapa Mwanza, na shauri hili lilikuwa linahusiana na kwa nini Dina hajapata dhamana ya kipolisi toka alipokamatwa mpaka tunapeleka shauri. Kiuhalisia ambacho tulikuwa tunahitaji katika mahakama hii ni kwa nini waliomkamata, vyombo ambavyo vimemkamata visifike na kutoa sababu kwa nini wanaendelea kukaa naye ili hali kosa ambalo alikuwa nalo lilikuwa lina dhamana. Kosa ambalo alikuwa charged nalo linatoka katika ngazi ambayo ni cyber crimes chini ya kifungu namba 21 ambacho yeye mwenyewe alitakiwa kupata dhamana, na kama tunavyojua utaratibu wa dhamana ni haki ya mtu. Kwa hiyo sisi ambacho tuliona ni kutafuta namna ambavyo basi afikishwe mahakamani, kama kuna sababu za kuendelea kumshikilia zielezwe, na kama hazipo basi apate dhamana yake. Amepata dhamana jana, tunamshukuru sana RCO kwa kuliona hilo kwamba ni haki yake ya msingi, na pia katika mahojiano yake ya awali pia RCO alitoa msaada mkubwa sana, alithamini vyombo vya sheria ikiwa ni pamoja na kumpa haki yake ya kumhoji akiwa na wakili wake. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi katika ushirikiano ili hali tukiwa tunajali haki zile ambazo za msingi za watuhumiwa na zile ambazo zinatupeleka sasa tusifikie huku ambako labda kuleta kesi ili mtu aweze kupata haki yake. Kwa hiyo kesi ambayo ilikuwepo leo ya habeas corpus tumeiondoa mahakamani kwa sababu tayari mtuhumiwa ameshaachiwa na hatuna nia nyingine ya kuendelea na shauri hili. Lakini pamoja na hayo, utaratibu wa upelelezi utaendelea katika nafasi zao. Hatuzuii vyombo vya serikali kufanya kazi yake, itafanya kazi yake na vitaweza kuona haki inatendeka katika muda ambao ni sahihi.